Tangu ugatuzi ianze tulikuwa 3.6% na sasa tumefika 7.1%, ambayo ni kama 100%, 100% improvement katika mambo ya miti. Lengo letu la taifa ni 10% kwa kila kaunti. Wapendwa, basi hiyo ni kusema bado tuko na kazi, na kwa sababu tunajua kutakuwa na kaunti hazitaweza kufikia asilimia zao, letu sio kufikia tu 10%, lakini kupita hiyo 10%.
Mambo ya climate change sio tu mambo ya leo, ni mambo ambayo yatakuweko miaka ijayo. Tungependa kila kaunti iweze kuweka mikakati, iweke sheria, iweke sera, iweke pia ile fund, climate change fund ambayo itakabiliana na mambo haya kwa kila kaunti yetu. Na leo nina furaha sana kuwa na magavana ambao wameongoza katika mambo haya. Tumeelezwa leo kaunti hii ya Kajiado tayari ishapitisha ile sheria ya climate change.
Tumeongelea mambo ya carbon credit ambao serikali yetu kuu kupitia waziri ambao wako hapa waanze kuangalia katika cabinet ya Uhuru Kenyatta mambo ya carbon credit, vile tunaweza kurudishia wananchi wetu ambao wanahifadhi misitu warudishiwe kitu kidogo, pia waweze kujisaidia, iwe ni kuwapatia stima katika maboma zao, kuwapatia cooking gas ili wasikate miti, kuwapatia mabarabara na kuwapatia maji pia katika boma zao. Wale ambao wanahifadhi misitu, sisi tunapendekeza kama CoG wapatiwe incentives. Tuje kama national government na county government tupange incentives mpaka kwa milango ya Wanjiku waweze kusaidika. Iwe ni wanyama ambao wanatunza, tunampatia watu kitu ili waweze pia kujua kwamba pia wao ni wananchi wa Kenya. Wale ambao wanaharibu pia mazingira, fines ziwekwe na sheria ziweze kutunzwa ili wale ambao wameharibu mitoni, maji sasa inaonekana kila pahali, tuanze kutunza pia maji yetu na mito yetu isikauke tena.
Kama Council of Governors kwa 7th Devolution Conference ambao tutakuwa nao huko Makueni, tumekubaliana kwamba tupande miti 2 milioni kwa 47 counties. Kwa hivyo tumeanzia hapa Kajiado, Paloitoktok, kwa hii msitu Entarara hasa, na kwa hivyo nataka kusema kwamba pongezi gavana wetu Ole Lenku ambaye ametuongoza kwa hii upanzi wa miti, na tunataka kusema kwamba Wakenya wote waendelee kupanda miti mpaka wakati tukifika August ambao tutaenda Makueni tuwe tumepanda miti milioni 2, na wakati His Excellency the President atakuja kufungua huo mkutano huko Makueni, yeye ndiye atapanda mti wa mwisho wa 2 million.